Kaa nami. Mtakatifu wa Israeli unayeishi milele yote, tuko mbele zako. Ni mchana mwema tena, bado tunakuhitaji ukakae pamoja nasi katika giza hili linalotembea katika anga la sasa katika dunia hii. Lakini wewe ukikaa pamoja nasi tutakuwa salama. Tuko mbele zako tena kukaa katika maneno yako, tukikusihi kwa rehema zako na kwa neema yako ikatoshe kwetu na kutuwezesha pokea yale yatokayo kwako hata tukayatendee kazi. Tunajitiisha chini ya mkono wako ulio hodari, Bwana, ukapate kutusikizisha. Ni katika jina lako Kristo tunapofungua masikio yetu ya rohoni, ili Bwana ukaachilie yale yatokayo katika kibao cha Mungu wetu na Baba yetu anaokwenda kutusikizisha jioni ya leo kwa ajili ya maarifa yatokayo kwake. Na ni katika jina lako Kristo Yesu tunapofungua mioyo yetu, akili, fahamu zetu na roho zetu zikapate kuweza kupokea, hatimaye tukaweze kutendea kazi katika utukufu wake. Ni katika jina lako Kristo tumeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Amina. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu ametupa tena kukaa mchana huu mbele zake ili aweze kusema na sisi. Huyu mchungaji ni saa ngapi mnamaliza? Ni saa 11, ni saa 10, saa 10, saa 10. Saa 11:30 ndio tunaondoka. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuna muda wa kutosha mzuri tu. Bwana akitupa neema tutaweza kufika mahali pazuri. Tuliacha tukiwa tumetazama mambo mawili kuhusiana na kile ninachosikia na kile ninachokiona. Tunakwenda sasa kuweza kutazama hicho kipengele cha tatu yake, yani C. Kwa sababu tulikuwa tunaangalia tabia inatengenezwa na nini. Tukaona ni kile ninachosikia na kile ninachoona. Ya tatu ni kile ambacho ninachokitamka, ambacho nilianza kukisema nikasema nimeona muda umenikatalia kuanza, nikaona nikiache, tutakuja kuanza. Kile ninachotamka, kwa maana ya kwamba kile kinachotoka ndani yangu. Kile kinachotoka ndani yangu ni kitu kimojawapo ambacho kinazaa tabia. Chochote ambacho kinatoka ndani ina maana ni kitu kilichokubalika kutoka ndani yangu. Ndio maana nikakipatia nafasi hata kikaweza kutoka. Yaani siwezi toa hewa, siwezi kutoa ambacho hakiko ndani yangu, siwezi kutoa ambacho sijaruhusu kikahifadhiwa ndani yangu. Unajua, hapo ndio unakuja kupata picha kwa nini kanisa la leo lina ugumu katika eneo la kutoa yale yanayotokana na Mungu. Ni kwa sababu hayajapata nafasi ndani ya mioyo yao, hayajaruhusiwa ndani yao, hata yaweze kutengeneza kitu ndani ndipo kiweze kutoka nje kikaliwa na watu wengine. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba shida tuko nayo hapo. Na mimi sasa kile ambacho nitakachotamka ni kwenye kinywa, ina maana kuna hazina yake iko ndani yangu, na hiyo hazina yake inatengenezwa. Kwa mfano, Biblia inasema katika Zaburi ya 51 mstari wa kwanza inatuonya kukaa kwenye baraza lenye mizaha. Tutakuja kuzungumza huko, lakini nataka kusema kitu tu hapa ambacho kinahusiana na hiyo. Tutafika kwenye hapo mahali ambapo napagusa sasa hivi, lakini kuna kitu nataka tukiangalie katika hilo. Biblia inapoonya ikisema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama kwenye njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Sasa huyu mtu anayeambiwa ni kwamba ana heri kwa sababu hajaketi kwenye baraza la wenye mizaa, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, na pia hakwenda katika shauri ama mashauri ya wasio haki. Hivi ni vitu ambavyo kama mimi ndani yangu kumekaa haki ya Mungu, sitakwenda katika njia za ama sitakaa na wale ambao ndani yao kuna mashauri yasiyo haki.
Yaani lazima tu nita feel out of place. Hapo nitaona sio mahali kwangu. Lakini sasa leo ukiangalia unaona kabisa kwamba eti mtu anakuja na mimi ndio maana huwa sitakagi, mtanisamee, lakini nina principles na misimamo yangu ambayo inatokana na kama hichi ninachotaka kusema sasa hivi. Kwamba nikisema nina misimamo yangu ni kwa mfano, mtu anakuja kukaa na mimi alafu ananiambia eti fulani alikuwa anasema hivi na hivi na hivi, fulani alikuwa anasema hivi na hivi, fulani amesema hivi na hivi na hivi, fulani amesema hivi na hivi na hivi kwa ajili yako, kwa ajili ya hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa swali langu linakuwa hapa, wewe ulifanya nini? Wewe ulisema nini? Wewe ulimsaidiaje? Kwa sababu kama mtu anaweza kaongea kulingana na yale maneno sasa anayokuwa ameyaeleza, wewe ulikuwa unafanya nini hapo? Na masikio yako sikuwa unatega hapo? Kwa maana yameingia ndani yako. Sasa kwa nini uliyaruhusu yakaingia ndani yako hukuweza kuyazuia? Ina maana hicho ambacho umeshaingiza ndani yako ndio unakuja kukizaa kwangu sasa. Kwa hiyo kwangu unakuja kuniletea kwamba amesema, ili uzalishe hiyo roho kwangu na mimi niende nikaseme amesema. Sijui kama mnanielewa, mimi sijui kama mmenipata. Hivi ni vitu tunaishi navyo na kila siku. Kama sikukaa vizuri, dhambi hiyo lazima, tunda hilo linazaliwaga ndani ya watu. Kwa maana yake dhambi hiyo, dhambi itokanayo na hayo huwa inafanyika. Unafikiri watu wanaumia mioyo yao? Mtu mpaka anafika mahali anajikuta huyu amenikwaza, huyu ndio maana Biblia imesema kwamba haya ole wake amkwaze. Na wewe unayejikwazika wewe, ndani yako kuna kikwazo. Ina maana kwa sababu kile kikwazo kilipokuja kimekutana na kikwazo chako kule ndani. Biblia inasema kwamba wana amani nyingi waipendao sheria ya nani? Ya Mungu. Sasa wewe mpaka unakutana na kikwazo manake nini? Huna amani ndani yako. Why? Sheria ya Mungu haikai ndani yako. Hivi vitu ni very simple, ni mahesabu ambayo ni rahisi sana. Hauhitaji kwenda kufunga na kuomba, wala huhitaji nabii. Ni mahesabu ukiyafanya wewe mwenyewe unashinda huo mtihani. Lakini lazima maamuzi wewe umeyafanya. Ni vitu ambavyo unaweza ukayatengeneza maisha yako ya rohoni yakakaa vizuri, yasiwe na bugdha wala usumbufu. Na shetani usifikiri haoni, anaona na anatambua. Kwa hiyo anajua huyu jamaa ameshafanya maamuzi, hata kuja tena na upuuzi wa stage hiyo, ataenda kujipanga ili aje na lingine ambalo ni la juu, sababu anajua katika ile umemgundua. Lakini haiwezekani kwamba unakaa ndani ya wokovu we miaka na miaka, ukisemewa kitu kidogo tu umekwazika, umekwazika. Hicho kikwazo tangu umeokoka una miaka mitano misita, akijaondoka tu ndani, ina maana kuna shida. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Sasa kinachokuwa ndani ya mtu, yani kile ambacho kina mtu anakitoa kwa maana anachokisema, kuna hemaya yake iko ndani ya huyo mtu. Kuna hemaya ya kitu hicho, ya idara hiyo katika ufalme wa shetani iko ndani ya huyo mtu. Sasa mimi ninachotakiwa kutambua, nitambue juu ya haya. Mimi ndio maana watu wengine nawafokea, ndio maana nasema kwamba mimi nina misimamo yangu, nina principle yangu, lakini najua nalinda nini. Kwa hiyo mtu mwingine sasa, naomba msiniletee, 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 msiniletee. Hapo hapo ulipofika acha. Watu wanakuwa hawanielewi, lakini mimi nina maana nalinda moyo wangu dhidi ya uharibifu wa shetani. Kwa sababu punje hiyo ikishaingia ndani yangu inaweza kwenda kuzaa uharibifu. Na ikizaa uharibifu, unajua inakujaje? Ikishaingia ndani yako, sasa hiyo unaweza ukajifanya hadi bwana mimi sijali, watajua wenyewe waseme tu nani. Ukikaa peke yako, shetani ana mahubiri yake. Ili mradi uliruhusu yakaingia, shetani anakuja kukuhubiria, atakuletea sasa. Na kisha kuletea, jamani, hata kupelekea. Ndio maana huyu mtu ndio vinazalishwa vikazalishwa vikazalishwa, na kumbe hamna kitu moja. Hamna. Hayo makubwa yote ambayo shetani ameshayahubiri kwako, alafu unasikia huku ndani kumepampiwa. Wasikia ukamnyonge ile mtu, sio ukampige, sio ufanyeje. Unasema mimi huyu mtu tena ndio ninayembeba, sijui nini, nimekuwa namuombea, ananifanya hivi. Unaingia kwenye dhambi wewe. Hivyo ni vitu vinatengenezwa ndani yako. By the time unakuja kuelewa nini kinaendelea katika maisha yako, wai roho vishakaa ishafuata kitu ndani yako, inasubiri kuamrishwa na mapepo ifanye kazi yake. Kwa hiyo unaanza kushangaa vitu vinaanza kufanyika, vitu vinaanza. Ndio hiyo tunaosema kwamba ulimwengu wako wa rohoni unachafuliwa. Na utakapokuwa unachafuliwa wewe utaona. Sasa ukiweza kuyashika haya ni mambo ya kawaida sana, lakini yamebeba usiri wa ndani ambao shetani ameuficha katika kanisa. Kwa hiyo ukiweza kutambua haya, utaanza kujifunza kuelewa Katika mazingira yako ya rohoni, wakati ulimwengu wako unapochafuliwa, hutahitaji kumsikia mtu anasema nini, bali utatambua kuna hali ambayo sio nzuri sasa. Sasa utaanza kutafuta ni nini kimeingia hapa ndani. Yaani unaona kabisa kwamba kuna uchafu ushaingia. Sasa unaanza kutrace. Inawezekana ni nini? Ni wewe unafanya homework hiyo peke yako. Hakuna mtu unayezungumza naye sasa hiyo, wala hauko kwenye maombi. Umekaa tu umetulia, una trace, una trace, una trace mpaka unafika pahali unasema ndio hii. Wewe mwenyewe unaingia. Kwa jina la Yesu Kristo ninafunga mlango huu kwa jina la Yesu Kristo. Maneno yote niliyosikia na uproot na yatoa ndani yangu, kwenye kibao cha moyo naondoa, kwenye akili naondoa, kwenye hisia zangu naondoa, kwenye nini naondoa, kwenye nia ya moyo wangu naondoa, roho ya kisasi naikataa. Maana ushaanza kuipa kisasi, uenda unaua watu ukiwa umekaa peke yako. Umeshaanza kufanya. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Utakuta siku hiyo unasimamishwa unaambiwa kwamba uingie mbinguni uliua mtu, nadhani niliua lini, sijashika hata kisu. Kumbe uliua wakati ukiwa peke yako kwa mambo kama haya. Ndio mambo ambayo yanaendelea. Hizi ndio vitu ambavyo shetani huwa anatembea navyo akifanyia kazi. Sasa kile ambacho kinakuwa kimetengenezwa ndani yangu, tabia ambayo imetengenezwa ndani yangu ina attract, ni kama sumaku, ni kama kivutio, huwa inavuta, inavuta, inavutia. Kwa hiyo unakuja kushangaa kama hivyo, unajikuta umeenda ukafika mbali na matokeo yake. Alafu ikija kutokea sasa unakutana na huyo mtu mwenyewe, ulishakwenda ukampiga, ukamuua, ukamzika na kumzika kabisa. Unakuta mbona mtu mwenyewe Jamani, mimi nishanitokeaga mara nyingi, nageuka akiwa yuko hapo hapo namwambia Mungu usimsamee bure. Ni ujinga wangu, nishapita hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naambia Mungu usinisamee bure, mbona huyu mtu yuko so innocent? Neema Mungu itoshe. So kile ambacho kinamtoka mtu ndani yake, hicho kinazalisha tabia mbaya ndani ya mtu ama tabia njema. Kama ndani yako yanatoka yaliyo mazuri, utazalisha tabia njema, kwa sababu utawawazia watu mema. Hata kama mtu atakuwa amefanya vibaya, itakuchukua muda kukubali ndani yako tu kusema no, huyu hapana. Lakini ile haraka haraka tu dakika mbili ushaona ile dakika mbili, unashindwa kuelewa. Mtu mmekaa naye, mmezungumza naye, mmefanya nini, unashangaa tu ghafla. Na ni watu waliookoka wamekaa pamoja na nini, lakini kwa sababu tu ndani kuna kitu ambacho kimeshajengwa na kile ambacho kinachotoka, ina maana kuna jinsi kiliingizwa, na kilipoingizwa ndio kikaenda kujenga sasa ngome ndani ambayo inakuja kuzalisha sasa tabia ambayo itajengeka mazoea. Wewe utajikuta tu. Mimi jamani, nime experience hivi vitu kwa namna nyingi sana. Utakuta tu kwamba wewe mara mshang'aka unaanza kutoa maneno mara mwisho huwa nakaa sasa nasema wakati huo sasa nikawa nakaa naona tu kwamba hapana, mbona katika wiki hii najikuta naropoka sana, mbona katika wiki hii nakuta hata kama ni kitu kidogo nakuta tu mimi nime react, nime overreact, nimeshasema nikapitiliza, kuna nini? Kwa hiyo pale pale naanza kutambua kwamba kuna shida iko ndani yangu mimi. Kwa hiyo inabidi nachukua muda wangu mimi mwenyewe naingia kwenye toba. Sio mpaka mtu akakushikia, Yesu aje akakushikia tero, akushikie bastola barabarani, uanze kuambia kwamba katubu, katubu, katubu. Roho Mungu kila saa anasema katubu, katubu, katubu. Hapana. Hautamsikia, utaanza tu kusikia tu wewe mwenyewe ndani yako kwamba no, something is not good, something is not well, something kila kitu ambacho hakiko sawa sawa. Kwa nini kitu kidogo tu mimi nang'aka, kitu kidogo mimi na kitu kidogo naropoka, kitu kidogo nasema hivi, kuna shida gani? Natukana. Mtoto tu amezungumza, jamani katoto kadogo kana kitu, ushamtukana na umeokoka. Maneno yanatoka ndani yako, unaujiulizi kwamba hiyo hazina iko wapi? Ina maana iko ndani yangu. Haiwezekani kwamba hata ni mtoto wako uliyemzaa, alafu kisha unaanza ambaye unatakiwa kumtamkia mema, unatakiwa kumtamkia baraka. Unawasikia wazazi wanatukana hivi. Siku moja tulikuwa tuko airport bwana, na sikumbuki nilikuwa natoka Uholanzi. Nakuja sana. Tuko airport sasa, mimi tulikuwa na mtoto wangu na mke wake. Tunaongea Kiswahili sasa.
Kumbe wale wako huku kwenye laini tunaenda kugonga passport nao ni Waswahili wa Kenya, lakini waliposikia tuongea Kiswahili, haya habari yenu. Tukasema mnatoka nchi gani? Tukaanza kuinteract kuongea. Kwa sasa sisi tutoka Tanzania. Nyinyi hey. Sijui ndo mke wake huyu alikuwa hapo mbele na vitoto vyake viwili. Vitoto vile vilikuwa vitundu, kuna watoto. Mara kameenda hivi, mara makemeki, mara kameenda hivi, mara kama yule mama alitukana. Sijui alifikiria kwamba watu wote pale ni wazungu hawajui haya matusi alikuwa anatuka. Alitukana, katukana, katukana. Nikamshika yule mama nikamwambia, wewe mama, huyu mtoto ni wa kwako. Akasema na ndio unamtolea maneno haya. Akiwa mbwa kikweli. Ageuke hapa awe mbwa. Unaenda kumlilia nani amrudishe? Si wewe ndio uliyemwambia hivi. Nikasema naye nikamwambia, alo, watoto hawazungumziwaje hivi. Una lugha nzuri unayoweza kusema. Nikaanza kumfundisha yule mama pale hapo. Sasa unakuta nini kilichokuwa kinatoka ndani yake? Kuna jinsi kiliingia na kina hazina kule ndani. Hauwezi kwa wewe unaropoka ropoka tu kila saa unasema sema maneno yasiyofaa, unaongea ongea tu nini. Lazima kuna mahali kinatoka. Kuna kiwekezo kiliwekezwa. Sasa na wakati kilipoingizwa, yamkini wewe hukujua. Kwa hiyo umekuwa unatunza hazina ya shetani kwa muda mrefu, lakini wewe huna habari. Sasa mtu aliyeokoka ndio hizo search unatakiwa mtu kuzifanya. Unatafuta ndani yako kile ambacho unaona kwamba hakifanani na Mungu. Usichukulie vitu tu kwamba ni kawaida kwa sababu ulifundishwa kwamba ukiokoka unaenda mbinguni. Hakuna kitu kama hicho. Siku hiyo ndio watu watajua kweli kwamba Mungu alikuwa anamaanisha nini. Hakuna kitu kama hicho. Watu wanafikiria kwamba hii nao Mungu haoni kila, yani ili mradi kiko nje ya katiba yake. Hiyo kitu utaitolea hesabu. Sasa ikifikia hapo, hakikisha kwamba hazina zote zilizokaa ya kitu chochote, yani hazina iliyobeba chochote kwa ajili ya ufalme wa shetani ndani yako iondoke, ili basi hata ukitafuta neno la kutukana usilipate, kwa sababu kama linatoka kwa wepesi, na maana kuna mahali kuna storage iko ndani. Lakini kwamba unaona kabisa hata ukasema nini, hakuna neno baya linaweza likatoka ndani yako, kwa sababu hakuna store yake kule ndani. Na hilo ndio kanisa ambalo linalotakiwa, na hao ndio watumishi, ndio sisi ambao tunatakiwa kuwa. So kile ambacho ninachokitamka hicho kinabeba hazina na kinazalisha tabia ndani yangu. Na tukiangalia sasa katika hayo ninayosema, hakuna pepo ndani hapo. Hamna pepo isipokuwa ni mimi. Sio pepo, ni mimi, tabia yangu. Kuna hazina ambayo iko ndani yangu ambayo inatokana na shetani, ambaye inatakiwa mimi niiondoe ndani yangu. Kwa sababu nisipoiondoa ndio imetengeneza ama inatengeneza. Kwa sababu unaweza kukuta mtu yuko kwenye stages, kama nilivyosema kuna hatua. Unaweza kukuta hazina iko ndani yako lakini haijajifunua ama haijatoka kwenda kutoa kilicho ndani yake. Kwa jinsi gani? Labda mazingira uliyoko, hicho kilichoko ndani ya hiyo hazina hakina mahali pa kutolewa, ama hali unayopitia haijagusa hicho kilichoko ndani ya hazina hata kiweze kutoka, ama watu ulio nao haijagusa, hawajagusa pale kwenye hazina. Lakini akigusa tu mmoja hapo shangaa mtu ameokoka alafu nasikia maneno anayosema, nasema Mungu tu asaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hazina ambayo iko ndani yangu ndiyo inayonipa mimi kutoa yale ambayo yameujaza moyo. Na si Yesu alisema na wale wanafunzi wake na wale Wayahudi waliokuwa wanamsemesha wakimwambia, hapa watoto wako hawa wali wanakula chakula hawanawi mikono, sijui na nini nini. Akasema, nyie jamani, nyinyi mbona wajinga sana? Hicho kinachoingia ndani yao akimpi mtu unajisi. Unajua mashindano pale yalikuwa yanatokana na nini? Yalikuwa yanatokana na kwamba hao Wayahudi walikuwa wanaishi na sheria. Kwa hiyo utakaso wao ulikuwa unatokana na damu na nyama, yani kimwili. Na Yesu sasa yeye yuko anazungumza utakaso wa rohoni. Yaani kile kinachomnajisi mtu kiko ndani ya kibao cha moyo wake. Wale wako kwenye sheria zao za Torati ya kwamba utakaso unatokana na yale ambayo waliwekewa zile sheria wakaambiwa. Kwa hiyo Yesu anawaambia hapana, tumeshahama huko kwenye analog, tuko kwenye digital sasa hivi, ya kwamba kile ambacho kiko ndani ya huyo mtu ndio kinatakiwa kitoke. Hicho ndio nimekuja kukitafuta mimi, mioyo ya watu iweze kuwa safi, kwa sababu mioyo ya wanadamu ndio inaenda kuwa makao yangu sasa. Na kama mioyo ya wanadamu ndio inaenda kuwa makao yangu, nikae humo ndani, siwezi kukaa pamoja na matukano ndani ya moyo wa mtu. Siwezi kukaa ndani ya moyo wa mtu uliobeba maneno machafu.
Siwezi kukaa ndani ya moyo wa mtu uliobeba kila aina ya mizaha na mambo mengine ambayo yasiyofaa. Kwa maana yake ni kwamba hayo yaliyoko ndani ya mtu ndiyo yanayomwekea mtu unajisi, na kwa unajisi huo mimi siwezi kukaa kwenye makao haya. Sasa wale walikuwa wanazungumza habari ya mwilini ya kwenye Torati. Hapo ndipo mahali hiyo mazungumzo ilikuwepo kati ya Yesu na wale watu katika ile Mathayo sura ile ya 15. Mathayo sura 15, Marko pia sura ile ya 7 mstari wa 15, zote zinazungumzia kitu hicho kimoja. Kwa hiyo hapa anaposema kwenye Zaburi, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani kwa mizaa, kwa wenye mizaa. Sasa tumesema kwamba kuna wakati, kuna mahali, kuna jinsi ilo hazina iye ambayo iko ndani yangu iliyobeba ama iliyowekeza mambo ama vitu, maneno ya shetani, kuna wakati ambapo iliingizwa, na ndio tukasema kwamba wakati ambapo ninapokaa mahali ama na watu ama ninapofanya vitu ambavyo visivyompendeza Mungu, basi kuna hazina inayozaliwa katika kila kitu ninachokifanya. Hakuna kitu mwanadamu utakachofanya kikakosa kuweka impact kwenye maisha yako, yaani kikakosa kuweka mguso wa aina mbili ya upande wa shetani ama upande wa Mungu. Hakuna. Ni either nitahesabiwa haki kwa upande wa shetani ama nitahesabiwa haki kwa upande wa Mungu. Chochote. Na hiyo ndio inatutaka sasa kuwa na umakini, kulinda moyo wangu, kulinda ndani yangu katika ufahamu wangu na akili yangu, nafsi yangu kuilinda ili isije ikaanza kuwekeza. Ukaanza biashara ukawa mwekezaji wa nchi hiyo ya ufalme wa shetani. Ukishaanza kuwekeza, ina maana kwamba utaanza kuzalisha, na ili uweze kuzalisha kuna vitu vitatakiwa vifanyike, ndipo sasa mazao hayo kama tulivyosema pale asubuhi yaweze kuanza kuzalishwa. Sasa hizo ni hatua ambazo zinaenda mpaka zinamfikisha mtu mahali ambapo tabia imekamata mpaka anaanza kuwa na tabia sugu. Yaani tabia sugu kama ni maneno yanayotoka, mtu huyu anakuja kutafuta deliverance ili maneno ya kinywa chake yawe mazuri, kwa sababu ishakuwa tabia sugu kwamba hawezi hata kijaribu anashangaa, nashtukia tu nishafanya, nashtukia tu nishasema. Kwa hiyo tunatakiwa tulinde mioyo yetu kwa sababu ya hii, kile ambacho kinatakiwa kutoka ndani yangu lazima nihakikishe kwamba kinatoka kutokana na hazina njema iliyoko ndani yangu ambaye imebeba vitu vya Mungu. Na ili basi niweze kubeba, unajua Mungu kwa jinsi anavyofanya kazi, mimi hata nikawa varuvaru vipi, yani varuvaru nikawa ni useless, yani nikawa ni mtu ambaye siweki maanani na nini na nini, naweza kuwa hivyo hata sasa, kwamba unaweza ukawa huko hata hapa sasa. Kwa hiyo mimi naweza nikawa hivyo hata sasa, lakini uzuri wa Mungu anatafuta kuanza kwako, kwamba mimi niliye useless nayeona kwamba na hivi nafanya hivi nafanya hivi nafanya hivi, siweki vitu vyake maanani, sifanye nini, bado nikifanya maamuzi ya kuanza, bado atajenga hazina ndani yako. Anachotaka ni kwamba aone umeanza kuchukua hatua gani ambaye atatokana na yale maamuzi ambayo tumesema kwamba nimeanza kuchukua hatua gani. Sasa zile hatua ndio atasema okay, ngoja nimwekee huyu container hii ndogo, akiijaza tamuongezea nyingine, akiijaza tamuongezea nyingine, akijaza tamuongezea. Kwa sasa wewe unapoendelea kutaka kujua ama kujifunza hivyo kwa ajili ya Bwana, kwamba unawekeza kule ndani ya hazina, ikishajaa anafungulia tena chini, anafungulia chini, anafungulia. Kwa hiyo kuna baki kuwa na storage kubwa kule ndani yako tokea ya wakati unapokuwa ndio ulishapoteaga, ulishaangukaga, ulishakuwa mzembe, ulishafanya nini, ukaanza kuweka. Sasa vile vinavyokuwa vinajaliziana vikianza kukua, vinafika hatua fulani, ndipo anaanza kujifunua kupitia Roho yake Mtakatifu kukujulisha niko na wewe. Wachana kusumbuka. Unajua kuna wakati mwingine mimi naombeni niwaambie, amesema tumtafute kwa bidii. Sio bidii tunazozifanya, ni bidii hii ninayokuambia. Tengeneza mazingira yako Mungu wetu Bwana yuko very sophisticated. Yaani yuko kwa namna fulani ambayo ukienda naye unakuja kugundua kwamba is so loving, ni Mungu wa upendo, anatupenda, anatujali. Yaani anaweza akachukuliana na mimi hata katika ule udhaifu wa uovu mbaya kiasi gani, bado anaweza akachukuliana na mimi, lakini endapo mimi nitamuelewa. Nisipomuelewa nitatafuta namna ya kung'ang'ana mwenyewe. Na hiyo ndio Wakristo wengi wanayo leo, watu waliookoka wakifikiri kwa jinsi hiyo wanaweza wakawin moyo wa Mungu. Hatuwezi kuupata moyo wa Mungu kwa jitihada zangu, isipokuwa kwa kujiangusha mbele zake na kumjulisha udhaifu wangu na kukaa hapo, yeye ndio anitengeneze, yeye ndio aniinue. Kwa hiyo yeye anachokitafuta hicho, ndipo pale unakuja kuanza kuona upendo wake ni upendo ambao usiokuwa na kifani, usioweza kuelezeka. Alafu unakuja kugundua ya kwamba utendaji wake ni tofauti. Mimi nimeshajiona mjinga sana mara nyingi kutokana na jinsi nilivyokuwa nikichukulia. Unakuja kugundua kwamba utendaji wake ni wa namna ya tofauti sana. Alafu hautagundua ni lini aliyaondoa hayo yaliyokuwa ndani ya hiyo hazina, kwa sababu yeye amekuja polepole tu. Wewe katika kile kidogo tu ulichokwenda nacho, kwa mfano kama sasa anasema na sisi, alafu ukaanza kutendea kazi kidogo tu, yeye anaenda kuweka bakuli lake pale kidogo kidogo, anaona itajaa kwa siku ngapi. Ikishajaa, unajua Mungu anaenda navuta kule chini, vinaingia ndani. Sasa ndo tunasema kuna ni nini sasa kwenye store, vile vinaingia ndani ya store, bakuli lile linabaki vile vile. Unaanza kujaza. Unajaza nini? Maneno yaliyo mema, yale unayosikia katika yale unayoyaona. Ndio tunarudi kule nyuma, uliona nini? Unaona nini? Unasikia nini? Wakati fulani ulijaza nini ndani ya hazina yako? Na unaanza kuona jinsi ambavyo unajua, nikwambie kitu, unaweza hata ukaachana na hivyo ambavyo ulifanya, sijui ulijaza huku ndani wakati huo. Wewe ukishamwambia Bwana, mimi ni rehemu, nilikosea, nimesikia haya leo, naomba nikaanze na wewe kwa upya, basi unaingia unaanza. Yeye anachotafuta kwako si maneno yako mengi mazuri uliyoyapanga kumwendea yeye, anatafuta utendaji wako. Hatua unayoichukua kwake ndio inampa yeye kuchukua hatua kwako. Maneno unaweza ukasema kila siku, kwani si tunaombaga kila siku? Tunasema kila siku. Lakini yeye anatafuta hatua yako ili yeye achukue hatua yake. Kwa hiyo akiona hatua yako na yeye anachukua hatua yake. Ndipo pale unaanza sasa ku experience, kuona ule wema wake, kuona uzuri wake, kuona kwamba kuna mambo ambayo ulifikiri. Kwanza kuna wakati labda utakuwa ulijiona kwamba mimi ndo nina dhambi sana kiasi ambacho sijui kama Mungu atanisamehe. Unakuja kukuta kwamba mbona amekusamehe mpaka unaona tena anakukumbatia. Mwisho unaanza kusema kwamba jamani, Mungu wewe kumbe ni mzuri hivi. Hata kwa hali nilionayo mimi nisiyestahili, unaweza ukanifanyia hivi. Ndio unaona upendo wake sasa. Huwezi kujifunza upendo wa Mungu bila ku-experience, bila kuuona ukiwa kwenye zoezi. Yaani huo upendo ukiwa kwenye zoezi lake la kiutendaji. Na upendo wa Mungu uweze kuwa kwenye zoezi lake la utendaji, lazima mimi niwe nimeufungua huo mlango. Sasa maneno yangu mengi, jamani, sijasema tusiombe. Ninafundisha kitu kingine. Maneno yangu mengi yasiyobeba uweza wa kufungulia lile zoezi la upendo wake likaja kufanya kazi kwangu, ni kupoteza muda bure. Ni kufanya nini? Kupoteza muda bure. Kwa hiyo mimi kama mimi nataka kile ambacho kilichoko ndani yangu kiondoke. Unaenda kwake kama mtoto anayekwenda kwa baba yake, kwa sababu ni baba yangu, na yeye ndo anaona ule ujinga wako ambao umeukubali na umeuona. Kwa hiyo na yeye ataufuta na kuondoa ujinga huo, kwa sababu wewe ndio umetambua kwamba wewe ni mjinga. Sasa kuna haya maombi ya kujihesabia haki kabla sijatambua kwamba mimi ni mjinga. Hayawezi kumdrive Mungu akaachilia upendo wako, kwa sababu maombi